Asante sana. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Ukuu wa Mwaafrika. Jina langu naitwa Nico, nami ni African Boy, nipo na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi kukuona kwa mara nyingine tena.
Mm.
Kuna jambo moja la msingi hapa tunahitaji kulifahamu.
Yeah.
Tunasikia kwamba wazee wa Yemen wanaendelea kukinukisha, wanaendelea kuliamsha dude huko Mashariki ya Kati.
Mm. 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 Mm.
Kuna nini kule mwalimu?
Sio tu Mashariki ya Kati, sema Bahari Nyekundu.
Bahari Nyekundu.
Mahali ambapo meli zinapita, meli za manyang'au.
Aha, manyang'au gani hao?
Manyang'au wote Marekani hao, si Waingereza, wanani, manyang'au tu wale.
Aha. Wanaziteka meli.
Sio kuziteka, wanalipua, wateke wapeleke wapi?
Yeah. Wanalipua. Hebu tuhadisie sasa hapo.
Waziteke meli wapeleke wapi?
Tupe utamu wa habari.
Maana zile ni meli za kibiashara, kwa sababu hawa wazee wa Yemen ni katika kile wanachodai kuwa ni kuwasaidia wazee wa Gaza ili kumshinikiza Myahudi aweze kuondoa vikosi vyake wapi? Pale Gaza. Vita visiendelee pale Gaza.
Yeah.
Kwa hiyo ndicho hicho ambacho wazee wa nini? Wazee wa Yemen wanachokifanya.
Wa Yemen.
Ni kumshinikiza, ni katika hali ya mashinikizo ya kumshinikiza nani? Kumshinikiza Myahudi.
Israel.
Yes, aondoe vikosi vyake pale. Sasa mimi nikisemaga hapa wengine hawa manyang'au, mtu mwingine anaanza kumind, oh sijui nini na nini. Tawala kwambiaga Putin ni mtakatifu. Mtu mmoja akasema, oh kwa nini unamuita Putin ni mtakatifu, si baba paroko, alafu Kim Jong Un unamuita askofu mkuu, alafu huyu wa Irani unamuita shehe mkuu.
Shemas. Ya shehe mkuu.
Shemasi ni shehe mkuu. Mashemasi wapo hao wakina nani, wakina Nicolas Maduro hao.
Yeah.
Lakini wapo. Kwa hiyo nikasema kuwa hapana, unajua kazi ya askofu na kazi ya paroko, baba paroko, na kazi ya nani tena mwingine, mufti au shehe mkuu, kazi zao ni kuwaombea wahuni.
Mufti.
Wahuni ili waache tabia mbaya. Umeelewa?
Aize, yeah.
Kuombea watu wenye dhambi. Ndio kazi ya maaskofu, ndio kazi ya mashehe, ndio kazi ya maparoko, kuwatakasa watu na dhambi. Sasa hawa ni watakatifu wanaotakasa wahuni. Maana Marekani wale na washirikina wake, washirikina au washirika wamna ni washirikina tu wale.
Washirika. Washirika.
Kwa hiyo wao kazi yao ni kufanya nini?
Sawa.
Ni kuwaombea hawa wahuni kwa njia ya mkongoto. Umeona kama Kim Jong Un, kama huyu Putin hivyo. Kwa hiyo sasa hawa wazee wa Yemen hawa na wao sasa unaona kitu wanachokifanya ni katika kumsaidia, kwa sababu wanasema kulipua hizi meli za hawa manyang'au ni kumsaidia ndugu yao yule nani? Ndugu yao yule pale Gaza. Ili waweze kuondokana. Sasa tumeona juzi hapa Marekani ameshambulia zaidi ya mabomu 30.
30.
Zaidi ya maeneo tofauti tofauti huko Yemen. Ameshambulia katika kile ambacho anadai hawa ni wahuni, na tayari ameshatunga sheria kuwatambua hawa wazee wa Yemen kama hawa ni wahuni. Lakini na wao wakamwambia tutakuonyesha uhuni wetu ni uhuni wa namna gani. Bwana Nico, siku zote unapogusa maslahi ya Marekani, basi tambua kuwa wewe utachukuliwa kama ni muhuni. Na, yes, na kama unaweza kufikika basi utafikika kwa urahisi, na wataweza kukushughulikia na wataweza kukuadhibu kwa sababu wewe unachukuliwa upo kwenye kundi la nini?
Umekanyaka nyoka mkia.
Kundi la wahuni.
Yeah.
Wahuni wanaomsumbua bosi wa dunia, ambaye bosi wa dunia ni nani? Ni Marekani mwenyewe.
Marekani.
Maana yule ndo amejipa ukiranja wa nini? Ukiranja wa dunia. Kwa hiyo ndivyo hivyo.
Wa dunia.
Sasa hawa jamaa wameendelea na mashambulizi ya kuendelea kushambulia meli za nani? Meli za Marekani. Pamoja na matishio yote ambayo wamekuwa wakifanya, pamoja na vitu vyote ambavyo wamekuwa wakitishiwa pamoja na Marekani, lakini na wao pia wameendelea na wao kutishia. Sasa kuna kitu kinajulikana kama inajulikana kama fiber optic cable, ambayo hii inadili na mawasiliano. Sawa? Mawasiliano ya internet. Manake hii inaitwa nafikiri inaitwa American Asian African Network. Hii ni cable iliyopita chini ya maji na imepita kwenye hiyo Bahari Nyekundu. Ndio maana unaweza kukuta kuna mawasiliano kati ya Afrika na Asia, kuna mawasiliano kati ya Asia na huko Amerika, alafu kuna mawasiliano kati ya Amerika na Afrika. Ni hiyo cable hiyo inaitwa fiber optic cable, ambayo hii inahusika na mambo ya nini? Mambo ya mawasiliano, internet inahusika na mambo hayo.
Internet. Yeah.
Sasa hawa wazee wa Yemeni wamesema Marekani akiendelea kulipua lipua na kupigapiga vijiji vyao kule, akiendelea kupiga maeneo ya Yemen, watakachokifanya watakata ile kebo.
Wataenda kuifyeka.
Wataenda kuifyeka ile kebo. Manake wakifyeka ile kebo, kwa sababu imepita hapo kwenye maji ya Bahari Nyekundu, na maji ya Bahari Nyekundu wao wazee wa Yemen wanayamiliki kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo wamesema huyu akiendelea na hiyo tabia yake, akiendelea kulipua lipua, watakachokifanya wataenda kukata nini? Kukata ile kebo. Manake wakikata ile kebo, kama una ndugu zako Marekani, mtaacha kuwasiliana. Wakikata ile kebo, kama una ndugu zako huko Asia, mtaacha kuwasiliana. Kwa sababu ya nini? Ile kebo itakuwa imefanywaje? Itakuwa imekatwa. Kwa hiyo wewe ukitishia na wenzako nao pia vile vile wana vitisho, na wenzako pia vile vile wanaweza wakadhibiti.
Hiyo ni vuta ni kuvute.
Vuta ni kuvute. Kwa hiyo walianza na meli, sasa wanataka kurudi kwenye nini?
Yeah.
Kwenye zile kebo pale. Lakini Marekani hiyo haimsumbui, bado ameendelea kuwashambulia. Nafikiri anajua labda wanabipu, sijui, mimi sielewi, lakini bado Marekani haijamsumbua na bado ameendelea kufanya nini? Kuwashambulia.
Mimi nina swali moja kwamba Marekani anapigana vita Ukraine, Marekani anapigana vita kule Israeli. Sasa hivi wazee wa Yemen ameanza kupambana nao, ana uwezo wa kupambana vita tatu.
Marekani amezoea nginja nginja na ukorofi ukorofi.
Mm.
Ni mtu ambaye anaishi kwa vita, hasa hasa ukiangalia hiki chama cha bwana Biden, ni watu ambao wao wamezoea vita.
Mm. Mhm.
Yaani bila vita hawawezi wakaongoza nchi.
Mm.
Ni lazima kuwe na mikakati ya kupanga, lazima tuende tukavamie mahali fulani, lazima tuende mahali fulani. Ndio maana unaona 2024 kutakuwa na uchaguzi pale Marekani. Na uchaguzi huu wa pale Marekani, Joe Biden anapumulia mashine kwa sababu ya yani amekosa kuwa na influence, amekuwa na vurugu sana kwenye utawala wake, kumekuwa na vurugu nyingi na mpaka ndani ya Marekani kwenyewe kumekuwa na vurugu hizo. Uliona jimbo la Texas.
Yeah.
Na Texas sasa hivi wameamua kuchukua, kwa sababu wimbi la wahamiaji hawa wahamiaji haramu kutokea Mexico limekuwa kubwa na linaisumbua sana nini? Linaisumbua sana Texas, ile jimbo la Texas pale.
Yeah.
Sasa Marekani yuko bize kufadhili vita, anaacha kudili na swala la wahamiaji haramu kwenye taifa lake. Sasa hawa Texas wameamua kuchukua uamuzi wao wenyewe, jambo ambalo sio katiba ya Marekani. Wameamua kuchukua uamuzi wao wa kujenga ukuta wa chuma.
Mm. Ukuta wa chuma.
Maana zile ukuta wa chuma, yani ili wale wahamiaji haramu wasiweze kuingia huku upande wa nini? Upande wa Texas. Sasa haya yote Marekani, kwa sababu swala la kujenga ukuta lilikuwa ni swala la serikali kuu ya Marekani, sio jimbo la Texas. Kitu ambacho Trump alikuwa anafanyaje, anadili nacho. Kwa hiki sawa, Trump na yeye pia vile vile na yeye yuko anapumulia mashine angalau, lakini yeye sio mashine sana, yeye yuko wodini tu. Unajua kuna tofauti kati ya mgonjwa ambaye yuko wodini alafu na yule yuko ICU, ni mashine ndo zinafanya kazi.
Yeah. Yeah. Mm.
Sasa Biden yeye kwenye uchaguzi ni mashine zinafanya kazi, lakini Trump yeye yuko wodini, yuko pale na anaweza kaongea mkamsalimia, lakini amelala kitandani.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo huyu ana nafuu, anaweza kaamka wakati wowote, tofauti na Biden.
Mm.
Kwa hiyo hivi vita ambavyo Marekani anavyoendelea navyo ndivyo pia vina wanyima wa democratic influence ndani ya taifa la Marekani, kwa sababu pia kwao vita ni biashara.
Mm. Biashara.
Ukumbuke, ndio maana wanakuambia wamepata faida kubwa sana kwenye mauzo ya silaha mwaka huu uliopita. Walikuwa wanamuuzia nani hizo silaha? Silaha hizo ndio zilikuwa zinaenda Ukraine, silaha hizo ndizo zilikuwa zinaenda Taiwan, kwa sababu Taiwan pale na yenyewe wameipa silaha za kutosha. Ni nini? Ni biashara. Kwa hiyo maana yake Marekani vita kwake ni biashara. Kwa hiyo ukiuliza kuwa ataweza, anaweza, si ni mfanya biashara. Unaweza ukamuuliza mchoma mahindi, hivi anachoma mahindi hapa na kijiwe pale, si ndio anapata hela nyingi, si ndio anaweza? Kwa sababu Marekani, ndio maana unakumbuka kuna huyu makamu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi anaitwa Dmitry Medvedev, aliwahi kuwa rais wa Urusi kabla ya Putin kuingia tena mara nyingine, kwa mara nyingine tena aliwahi kuongea akasema Marekani hawawezi kusurvive bila umwagaji wa damu na bila almasi au fedha ambazo fedha hizi zimejaa damu. Yes.
Lakini kuna mtazamaji wetu mmoja aliuliza kwamba ule mkakati wa kumshusha Marekani kwenye viwango vya kiuchumi umefika asilimia ngapi, na kuna uhakika kwamba China anaweza akapanda pale juu ya Marekani?
Uhakika huo upo mkubwa tu, kwa sababu watu wana mikakati bwana.
Mm. Yeah.
Unajua Marekani ya sasa sio ile ya miaka 1960 kule. Marekani ya sasa haiogopwi. Umeona? Hakunaga mtu aliyewahi alikuwaga anatishia Marekani. Ukitishia Marekani umejiingiza wewe mwenyewe kwenye nini? Watu waliwahi kuitishia Marekani.
Yeah.
Saddam Hussein aliwahi kuitishia Marekani. Tunakumbuka kilichomkuta. Na baadhi ya mataifa waliosema Marekani wewe kitu gani bana usituzingue.
Yeah.
Wakaenda wakavamiwa na wakapigwa. Lakini sasa hivi sio tu kumtishia Marekani. Yaani mpaka yani sio, ni zaidi ya kumtishia.
Au kumkuna kipara.
Umeona ile wasemaga kumshika mbwa mkia au simba mkia, kumshika mkia.
Yeah.
Kwa sasa hivi dunia sasa imebadilika.
Yeah.
Marekani kama ana silaha na wengine pia wana silaha vile vile. Ndio maana unakuta kama Kim Jong Un baada ya kurusha lile satellite lake huko angani, kapiga picha Pentagon, kapiga picha White House ya Marekani, kapiga picha kambi za kijeshi za Marekani, alafu anaendelea kufanya nini, majaribio ya makombora. Alafu bado anamwambia Marekani nakusubiri hapa. Umeona?
We.
Anamsubiria Marekani kwa jeuri kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe wataalamu tu wenyewe wa Marekani wamemwambia Marekani kuwa huyu jamaa anachokiongea usifanye mchezo.
Kwa jeuri kabisa. Lakini huyu bwana Kiduku, wewe ni kijana mdogo sana anatishia mababa.
Sasa ndio hivyo. Dunia hii ndio maana nakuambia hivyo kuwa Marekani kushuka atashuka tu.
Yeah.
Na mpaka sasa kuna asilimia kadhaa Marekani kuwa amefanya nini? Ameshuka kinini kiuchumi. Bado yuko kwenye ubora, lakini sio kama zamani ilivyokuwa. Kuna watu ambao sasa we Irani anavimba na Marekani, na juzi hapa walitaka kwenda kumvamia Irani kwa sababu ya yale mashambulizi ya zile ndege zisizokuwa na rubani, lakini bunge likamuonya Marekani, kaambia ukijiingiza hapo takuwa kwanza, wakifanya hivyo usalama wa Israeli ndio utaendelea kupotea kabisa. Na ukumbuke kuwa Marekani sasa hivi anaidhinisha dola bilioni 17 kupeleka Israeli ili waendelee kupigana vita.
Tena.
Kwa hiyo ni biashara kwao.
I say.
Mimi nakushukuru bwana.
Sawa, asante sana mwalimu.
Haya.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Bwana, tulikuwa na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, mchambuzi wa masuala ya kivita. Usiache kulike, kushare na kusubscribe na kucomment pia, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Asante.